Moja kwa moja mtazamaji, ni kwamba maaskofu wa Kikatoliki wanataka uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini mazingira na sababu za mauaji ya mapadri wawili, Mchungaji John Maina wa kasisi wa Allois Bett, ambao wanasemekana kwamba hatua hiyo inafaa kuchukuliwa ili kusaidia katika kuhakikisha usalama wa mapadri kote nchini unapatikana. Mtazamaji, kulingana na viongozi wa kanisa la Kikatoliki, wachungaji hao wawili waliuawa katika kile kinachoonekana kwamba ni mauaji ya kiholela. Anaarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi.
Mauaji ya makasisi wawili wa Kikatoliki hivi majuzi yamefufua kumbukumbu za vifo ya mapadri ambayo bado hayajatatuliwa nchini. Baraza la Maaskofu wa Kanisa la Katoliki nchini Kenya wamezungumza kuhusu mauaji ya mapadri hao. Katika taarifa yao, maaskofu wakiongozwa na Mchungaji Maurice Muhatia Makumba wanataka uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini mazingira na sababu za mauaji ya Mchungaji John Maina na Kasisi Allois Bett. Tunataka uchunguzi wa kina kuhusu vifo hivi ili kufichua hali halisi na nia ili kuhakikisha usalama wa makasisi na Wakenya wote. Tunatazamia ripoti ya kina ya matukio haya katika muda mfupi zaidi. Mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Katoliki Kenya, Mchungaji Maurice Muhatia alisema. Kasisi James Maina alipatikana amepoteza fahamu kando ya barabara kuu ya Nyeri Nyahururu. Maina alifariki alipokuwa akipata matibabu katika kile kinachoonekana kuwa kuna uwezekano wa kutekwa nyara na kupewa sumu. Na Padri Alois Cheruiyot Bett alipigwa risasi na kuuawa na watu waliokuwa na silaha katika eneo la Tot Kerio Valley alipokuwa akielekea kuongoza ibada kanisani. Maaskofu hao wanasema mauaji ya Alois yameibua wasiwasi kuhusu usalama wa makasisi wanaofanya kazi katika mazingira yanayokabiliwa na majambazi.
Let this be a wake call for all of us as a society, really, to respect life. And again, to promote the rule of law. Because we have seen even the abductions, all these things which have happened. It has made life so cheap that people die and we seem not to care.
Maaskofu hao wamesema wanaombea haki familia za mapadri hao waliouawa.
We carry you in our hearts.
Rose Wangoi, NTV.